Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii tumewaona na kuwasikia baadhi ya viongozi wa dini wakimshutumu kwa maneno makali na kejeli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiongozi mmoja wa dini amenukuliwa akisema, nami namnukuu, huo ukweli ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo. Huo ukweli, namnukuu, ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo. Na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukiusimamia hauko salama. Watu wakubali kutawaliwa na sheria, na nchi hii utawala wa sheria umeshuka, utawala wa nchi umeshuka, utawala wa nchi. Nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi kutokea duniani kote, uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inaongoza kwa uchawa, ni Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania na wenzetu wanapotazama popote pale, ni ukweli ulio wazi kwamba maneno haya, nchi inaongozwa kisheria sio na mtu, mlengwa mkuu wa maneno haya anaambiwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiongozi wa kidini anaendelea kusema, na mnukuu tena, tunaona watu wanajua hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo nitafanya hiki, mimi nimeamua nchi hii ni yako. Kiongozi wa dini huyo, mimi nimeamua. Rais anaulizwa, nchi hiyo ni yako, ni nchi yetu hii. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais anaulizwa na kiongozi huyo wa kidini kwa lugha kali kabisa, nchi hii ni yako. Baada ya kauli ya kiongozi huyo, akajitokeza pia kiongozi mwingine. Maana kiongozi huyu yeye kauli yake amewashawishi waumini wake ili waufie ule ukweli. Akatokea kiongozi mwingine wa kidini pia, naye namnukuu, sasa mimi nikaamua kuwapa ripoti yangu ya siri sana kwenye mambo ya kichungaji. Nikawaambia Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Narudia tena hapa nikiwa hapa Singida mjini, huwezi ukaingilia maongezi yangu na Mungu. Mimi ni askofu, naongea na Mungu. Ameniambia Mama Samia Suluhu Hassan 2025 hatoboi. Sasa kama hayo ni uchochezi, watufunge. Mwisho wa kunukuu. Kiongozi wa dini huyo kwamba ameambiwa na Mungu mwaka 2025 Mheshimiwa Samia hatoboi. Ametuambia tena katika mkutano wake mwingine wa kidini, na mnukuu, anamnukuu mtu aliyetumwa na mama. Sasa mama amenituma lete hela sadaka ya leo. Mama anahonga viongozi wa kisiasa, anahonga viongozi wa dini, anahonga NGO, anahonga maprofesa, anahonga kila mahali, ni kuhonga tu. Anatumia vibaya pesa za wananchi, hizo ni kodi za watu. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wanahabari, lugha kama hizi ambazo hazina staha, Hazina hekima, hazina heshima, hazina busara, hazikutarajiwa kutoka midomoni mwa baadhi ya viongozi wa dini. Lugha kama hizi ambazo hazina hekima, hazina heshima, hazina busara, hazikutarajiwa kutoka mwa baadhi ya vinywa vya viongozi wa dini. Tanzania wenzangu, tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha kwa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Kinachoshangaza sasa ni mashambulizi haya kuleta hisia kama vile kuna mpango maalum uliopangwa. Ndio kinashangaza hicho. Ni mashambulizi haya kuleta hisia kama vile kuna mpango maalum uliopangwa na ukaongozwa na viongozi wa dini wanaoheshimika sana na wenye utambulisho wa taasisi kubwa za kidini, na bado taasisi husika zikapiga kimya kikubwa, wala hasizungumzi na wale wenzao kwamba nyie ni watu wa dini, hayo mnayoyasema yaangalieni, yanabeba busara za dini. Narudia tena ili tuelewe vizuri kipi tunakikanya leo na Watanzania wasikiige ni kitu kibaya, ingawa kinatoka midomoni mwa watu wanaonasibishwa kama ni viongozi wa dini. Tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Alafu kwa jicho la kawaida na kwa heshima za Watanzania, kiongozi mwenyewe ni mama, kiongozi mwenyewe ni mtu mzima mwenye familia yake, alafu atokea mtu mwenye nasabu ya kidini anamdhalilisha yule kiongozi.